Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sehemu ya tabia ya mwanadamu, baadhi ya vitu kama hajapata insurance basi huwa daima ni vitu vinavyompa wasiwasi. Aliyemaliza masomo hajashika kazi na huku hakuna wa kumtegemea, anabangaiza bangaiza, ni tofauti kabisa na yule aliyemaliza kusoma alafu akaambiwa ajira hii hapa, tena kwa uwezo wako mwenyewe au kwa kiwango ambacho kwamba kitakufanya wewe ujitosheleze. Au mtu anayetoka hajui nitapata au nitakosa, ukimfananisha na yule ambaye kwamba Mungu kamjalia akapata asbab za kupata riski, akapewa mfano wake labda milioni 5 kafanye biashara, na fiilan akapata aina ya biashara na ambayo kwamba inamdhaminia faida, haili mtaji. Watu wa aina mbili hii, yule ambaye kwamba anatoka asubuhi hana pa kuanzia, na yule ambaye kwamba anajua mimi naenda kwenye bao au kwenye duka au biashara yoyote. Hawa kulala kwao, kuamka kwao, kutembea kwao ni watu wawili tofauti. Yule anaona kama sina dira, lakini wa pili anapiga mustakbal, wacha leo anasema mimi nitafanya nini, anapiga mustakbal, anahisi ana msingi, anahisi nina mahali nishaanza, sasa mimi natakiwa ninyanyuke niende juu. Hivi utaweza kunyanyua nyumba isiyokuwa na msingi? Huwezi kuinyanyua. Kwa hiyo anayepiga mahesabu ya maendeleo ni yule ambaye kwamba tayari anaona mimi na msingi. Kuanzia leo uwe umeajiriwa kwamba vipi nitasave faida kile ninachokipata kwa mwezi, nijenge, ni miliki. Au yule mfanya biashara anaona mimi hii ni fursa, nitaweza kutengeneza mustakbal wa biashara yangu kutanuka zaidi. Sasa vitu viwili hivi, hizi asbab zinamfanya mtu kuwa na matumaini na utulivu wa nafsi. Lakini pale unapokuwa wewe huna yote haya, lakini akafika mtu akakwambia, "E bwana we, kipindi hiki huna kazi, hujaajiriwa, huna biashara, na kudhaminia maisha yako, chakula chako, kulala kwako sehemu nitakulipia, familia yako nitailisha, ikiwa utaumwa ninakudhaminia, nitakupeleka kwenye matibabu." Hivi nafsi yako itakuwaje? Utakuwa murtaha, utakuwa mutmaini, una utulivu wa nafsi. Na yule anayekwambia ni mtu madhubuti, ana uwezo na mwenye kusimamia neno lake, habadiliki kama kesho kabadilika. Hivi ni mifano kukufikishia kwenye kile tunachokitaka kukizungumza leo kwenye hotuba yetu ya Ijumaa. Mfano mwingine ni utoe mfano ambao kwamba ndio uto appoint ama utahaddid maudhuu ya hotuba yetu, ni mfano wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni mtu ambaye kwamba ni kiumbe ambacho kwamba ni tuweza tukasema kinatengenezewa ushujaa, kinatengenezewa kuto kuogopa. Asli kila kitu anaogopa. Mtoto mdogo ukimchukua ukimrusha kwa mara ya kwanza atalia, kwa sababu ana hofu atapata madhara. Lakini mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, akijua anayemrusha ni babangu na daima hajawahi kuniangusha, hawezi kuniangusha, utamrusha huku acheka. Na ukimrusha mara mbili tatu, anaona sijaridhika, atakulilia, baba nirushe tena. Ana hakika wewe humwangushi, hutomwacha apate madhara, si ndio? Basi hapo ndo tunapokuja wakati unakuingia kwenye hofu, wewe bado unafurahi. Unaingia maeneo ambayo kwamba ni hatarishi, lakini nafsi yako ni mutmain.
Hapo sasa tunakuja kwenye atawakkulu ala Allah, ndio maudhui ya hotuba yetu. Ukimtegemea Mungu, basi matokeo ni ridhaa ya moyo, kuridhika kwa moyo katika maisha yako yote na utulivu wake. Kuna vitu ambavyo kwamba lazima tuvisome katika kupitia Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze tukaita ni principle, ni misingi muhimu za kukutengenezea wewe huku kumtegemea Mungu kuwe na nguvu na kuwe na athari ya utulivu wa nafsi. Principle namba moja ambayo kwamba mtu yatakiwa lazima uwe nayo ili ujitengenezee mazingira ya kuamini kweli kwamba Mungu anakutosha na anaweza kuendesha mambo yako. Sio anaweza, ndio anaendesha, sio anaweza, maana anaendesha. Kwanza ujuzi. Una uwezo, inawezekana kwa njia ya kibinadamu ikawa una tatizo na yupo kukuondolea tatizo lile, lakini kwa kuwa hajui, wewe ukashindwa kusaidiwa. Mara ngapi tuambizana, si ungeniambia kama una shida hiyo. Sasa kwa Mungu yeye hakuna swala la kwamba mpaka aambiwe, ni mjuzi wa kila jambo lako dogo na kubwa lake. Sasa principle hii ameithibitisha kupitia Quran, Surat Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama takunu fi sha'ni, hauwi wewe Mtume Muhammad katika jambo lolote lolote, kubwa dogo, la dunia la akhera. Wama tatlu minhum min qur'anin wala ta'maluna min amalin, wala huwasomei wewe katika Qur'ani wala hamfanyi amali yoyote, illa kunna alaikum shuhudan idh tufidhuna fihi, hamfanyi jambo lolote isipokuwa sisi tumekuwa ni mashahidi pale mnapoyafanya ya mambo. Wama ya'zubu an rabbik, wala halifichikani kutoka kwa Mola wako, halifichikani kwa Mola wako mlezi, min mithqala dharratin fil ardi wala fis sama, jambo lolote hata liwe kama chembe, tena si mbinguni si ardhini, si mbinguni si ardhini, kote liwe limefanyika mbingu wa saba, liwe limefanyika ardhi ya saba, Mwenyezi Mungu jambo hilo hata liwe chembe ndogo, basi hilo Mwenyezi Mungu analijua, halifichiki. Wala asghara min dhalik, bali hilo jambo likiwa ni chini ya chembe, kama chembe umeona mbona kubwa, iko unachokijua chini ya chembe, basi Mwenyezi Mungu anakithibitishia, anakijua. Wala asghara min dhalika wala akbar, si chini ya hiko wala kikubwa ya hiko, illa fi kitabin mubin, isipokuwa hilo jambo lishaandikwa kwenye kitabu chenye kubainisha kila kitu. Kwa hiyo principle namba moja ambayo kwamba wewe unatakiwa wewe ni kama itikadi yako, belief yako, imani yako, Mungu mimi hili nililonalo analijua. Wakati limekufikia jambo uwe na yakini Mungu ananiona. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, utambue Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu. Ulimwengu huu unaouona na usiouona, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muumbaji. Kwa sababu wewe una deal, una taamal na wewe na wale ambao kwamba unawaona, unataamal na wale unaowaona, kuanzia wanadamu wenzi wako na mimea na wanyama na ulimwengu unaouona. Basi kumbuke hivi vyote kaviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha yeye ndio anayeviendesha. Hii inakuletea kwamba Mungu ndio mwenye kumiliki jambo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea principle hii, iman hii, ili ilete faida ya kwamba Allah, mambo yangu kumbe yamepangwa na Mungu, yanaleta ile utulivu wa nafsi, lakini vile vile inaleta kuridhika na maamuzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ni adil, ni mwadilifu. Kama kaamua Mungu mimi niwe katika hali hii nilionayo, basi alkhairu fi makhtarahu Allah, khairi ipo katika choice ya Mungu. Daima choice ya Mungu ina khairi na mja, hata kama wakati ule mimi naiulia chungu, naisikia chungu. Lakini la tatu, Kwamba kumbe mwendeshaji Mwenyezi Mungu, mabadiliko pia hayakutokusumbua. Wakati ulipokuwa ni dhaifu ukawa na hali nzuri ulifurahia. Ikija kwamba hata ukiwa na nguvu anakufanya uwe dhaifu, hubabaiki, sababu bado yeye ndo aliyekutoa kwenye udhaifu akakupa nguvu akakurudisha tena kule ulikotoka. Kwa hiyo kuna ile hali ya kuridhika. Subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa anasema ainama takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa yatakufikieni nyinyi umauti. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata ikiwa mko katika mangome madhubuti yenye kuta ndefu, kwamba maana hamna binadamu anayeweza kuruka, mauti itakufikia tu. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu, ukiwasibu wao hawa wanafiki, likiwasibu wao zuri huwa wanasema hadhihi min indillah, hii inatoka kwa Mungu na tunastahiki hili. Wa in tusibuhum sayyi'a, ikiwasibu wao baya madhara, yakulu hadhihi min indik, wanamwambia Mtume hii ni kwa sababu wewe ndio uliotuletea janga hili. Kul, sema wewe Muhammad uambie, kullun min indillah, sema uambie kullun min indillah, yale yaliyokufurahisheni na haya ambayo kwamba yamekudhuru, basi ukumbuke haya yote yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama li haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha, wana nini watu hawa wakaribii kufahamu haya maneno? Ndugu Waislamu, bila shaka ni sehemu ya tabia ya maisha ya mwanadamu, ni sunnatul haya, ndiyo maisha yalivyo, kubadilika kwa hali. Leo furaha, kesho huzuni, furaha, huzuni. Furaha yadumu muda mrefu, huzuni kidogo yarudi furaha. Uwezo kabaki na huzuni ndefu, furaha, huzuni ndefu. Hayo makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo ni kwa mujibu wa nature, wewe utakavyokuwa ndiyo itakuwa ni furaha ama ni huzuni muda wote. Mfano mzuri sana walioutoa wenye hikma, hii ni hikma tu, lugha ya Kiswahili imekuja kwa lugha ya Kiingereza, lakini tuitaja kwa Kiswahili kwa muda. Anasema maji ya moto ndiyo yanayochemsha vitu vikawa laini. Wewe kama noodles hizi, sijui kama vijitambi tambi, tambi si ukishika mkasar cha katika hivi, si ndio? Lakini ni kigumu, ukikitia ukikichemsha cha wanyaje, cha simama laini, imechemka. Lakini maji kama itakuwa ni sababu ya kitu kuwa laini, na mara nyingi ukitaka kulainisha hata uchafu unatumia nini? Maji ya moto, si ndio? Lakini je, tia yai, yai ndani ni maji maji, si ndio? Ukilitia ukilichemsha lawa maji, lawa nini? Gumu, lawa gumu. Mazingira ni yale yale ya maji moto, lakini nature ya kilichoungua ndio ni kina define matokeo, ndio kinacholeta matokeo tofauti. Kwa hiyo maisha haya wewe ni maisha ya watu wote. Vipi utayafurahia, vipi utayakasirikia, ni wewe nature yako. Ni mtu aqil, una akili, unayapokea yote, wafurahia mazuri na mabaya, au ni mtu ambaye kwamba akili yako wizani uko upande mmoja tu, yakija mazuri wafurahi, ukija ya huzuni wewe wapagawa. Wao mwenda wazimu ambao kachanganyikiwa vipi? Stress za maisha, stress. Wakati stress hizi hazikuwepo wakati ule mambo mazuri, wakati ule mambo yalikuwa safi, hukuwa na stress. Sasa wewe nature yako tatizo, si matatizo. Matatizo yapo na yataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Sasa hii ni hali ya mwanadamu, ataendelea kuishi nayo mpaka siku anaifariki hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kumwegemea yeye kwa sababu yeye ndio mwendeshaji wa kila jambo, kuanzia yako wewe na ya mwenzako na ulimwengu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupa muongozo thabit. Hadithi ambayo kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimpa nasaha mtoto wa ammi yake Abdullah bin Abbas.
Hadithi ambayo kwamba imeleta msingi madhubuti unaokupa yani msingi wa kusimama imara ukawa huterereki katika hali zote zitakazokusibu. Amwambia ya ghulam, ewe kijana. Mtume anamwambia nani? Ibn Abbas, ambaye kwamba ni mtoto ami yake tu. Anasema inni uallimuka kalimat, na kufundisha maneno ambayo kwamba yatakufaa. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hapa Mwenyezi Mungu haifadhiwa nini? Inahifadhiwa dini yake, sheria zake, usivuke mipaka yake, utekeleze wajibu. Hivi ndio unavyotaka wewe. Umuhifadhi Mungu nini wewe? Una nini wewe cha kumfanyia Mungu? Hizi sheria zake ukizifuata kaitabiri kama umemhifadhi yeye, japo hata ukizivunja huvunji, humwathiri chochote yeye, wala hapungui kwenye ufalme wake. Sasa Mwenyezi Mungu, hii ni sehemu ya principle yake, yani anakulipa kwa mujibu unachompa. Aufu biahdi ufi biahdikum, ameshasema tekelezeni ahadi yenu na mimi nitekeleze ahadi yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa mwongozo Sayyidina Abdullah ibn Abbas akimwambia ihfadhillaha yahfadhuk. Kinachofuata, na hii hifdhi ina mipaka mipana sana. Utahifadhiwa nini na Mungu wewe? Kwanza utahifadhiwa wewe kama kiwiliwili chako. Utahifadhiwa vitu vingi ambavyo kwamba uzeeni vinaacha kufanya kazi yake, ikiwemo akili. Ikiwemo akili. Kuna watu wakifika miaka 65, 70 unamwona kumbukumbu zaanza kupotea. Ukiwa mcha Mungu kisawasawa na ukaisimamisha dini, kuna watu wamekufa na 120 wana akili zao na kumbukumbu zao, kila kitu wanakijua. Sasa Mwenyezi Mungu anakurudishia reward, anakupa zawadi. Ni wajibu wako, lakini ile ni zawadi kutoka kwake. Vile vile anakuhifadhia mpaka kizazi. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipoambiwa wajenge ule ukuta ulioanguka katika Surat Al-Kahf, kisa maarufu. Sababu ya kuamrishwa Nabii Khidr kuwa wafanyaje usimamishe ule ukuta imebainishwa kwenye Qur'an kwamba kana abuhuma salihan, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Imekuja amri kupitia mpaka kwa mtume wa ujenge ukuta ili wahifadhiwe wale mali zao. Kwa hiyo hifadhi ya Mungu inaanza kiwiliwili, kizazi chako, lakini tatu ni hifadhi katika dini. Unahifadhiwa dini yako kwa Mungu kukupa thabati, thabati katika taa. Unakuwa wewe huterereki, hui mguu ndani mguu nje, wala yale maasi hiwi kwamba siku moja waache siku moja wafanye. Unakuwa na thabati katika taa. Hiyo ndio hifadhi ya Mungu kwa mwanadamu. Lakini tunaendelea na tusiingie sana kwenye sharhi ya hadithi kwa sababu ni sharhi pana mno. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaendelea kusema ihfadhillaha tajidhu tijahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta kwa mbele yako, kwa maana atakupa unachokitaka. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, unapoomba msaada omba msaada kwa Mungu. Wa'lam, chukua principle hii ambayo kwamba itakutengenezea kuamini na kuwa huna nafasi ya kuterereka na kuwa na hofu na lolote. Wa'lam, natambua anna al-umma, kama umma wote ulimwengu mzima, lau ijtamat ala an yanfa'uka bi shay'in, kama watakusanyika ili wakufanaishe na jambo lolote, basi lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hatakunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu akuandikia. Sote tuseme tutoe 10,000 10,000 tumfanye fulani awe tajiri kuliko wote, basi huyu tajiri tutakupa bilioni 1, wewe baada ya mwezi, baada ya miezi miwili umerudi pale pale. Kama ukuandikiwa kubaki kwenye utajiri, wewe utaanguka, kwa sababu riziki kaipanga Mungu. Kwa upande wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in ijtama'u, kama huu umma wote wakiwa watakusanyika, ala an yadhurruka bishai'in, kwamba wakudhuru na jambo lolote katika mabaya, basi lam yadhurruka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayk, hawatokudhuru isipokuwa kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia likufikie.
Rufi'at al-aqlam, kalamu ishaondolewa ya kufanya ya kuandika nini kikufikie, hiyo kalamu ishaondoka. Wajaffat suhuf, na yale maandishi yashakauka, hakuna la tabdila likalimati llah, hakuna mabadiliko katika maandishi ya Mungu. Na baadhi ya maulama katika moja ya hadithi zilizokuja katika Sharh Muslim inasema mambo ya watu kwa maana kadari ya Mungu iliyokuandikia wewe na mimi kuanzia kuzaliwa kwetu mpaka kuondoka kwetu, ni umri miaka mingapi, afya zetu, riziki zetu, ajali zetu, manufaa yetu, yaliandikwa kabla ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Yalishakuwa tayari, huu ulimwengu hauja kuwepo, sisi viumbe tushakadiriwa maisha yetu yote, na hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo wewe yanayokujia yatakiwa uyaridhie na uyakubali, umtegemee Mungu. Hiyo ndio maudhui ya khutba yetu, ridhaa na itmiinan, kuridhika na kuwa na utulivu unategemea kiasi kikubwa, kiasi gani wewe unamtegemea Mungu maisha yako yote. Vile vile katika mambo mengine ambayo kwamba tuseme mwanadamu anaweza kujifanyia kama ndio silaha zake, kuamini kwa 100%. Hakuna ambalo kwamba litansibu isipokuwa kwa idhini ya Mungu, na madam kaidhinisha Mungu linsibu, basi hilo ni amri yake ambayo kwamba haikosei. Kul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema ewe Muhammad kwamba halitotusibu sisi isipokuwa lile ambalo kwamba ametuandikia Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu waegemee wenye kumwamini. Ndugu Waislamu, ni eneo jingine ambalo kwamba limekuja katika hutuba ambalo kwamba linatakiwa likama kusahihisha ufahamu ambao kwamba unawezekana kuwa si sahihi, ambao kwamba mwanadamu anaweza kuwa nao katika maisha, na pale anapokuwa mambo yanabadilika, kuwa kuna kitu fulani kama kwamba sababu ni mtu fulani, kisirani cha fulani, hii ni kwa sababu ya ubaya wa fulani. La, wakati wa Nabii Musa alayhi salam walikuwa Bani Israili akifikiwa mambo mazuri wanasema haya yalikuwa ni yetu, tunastahiki. Yakija mabaya sema huyu Musa na Harun, huyo ndo kisirani chao hiki. Ndio maana wakati fulani kwenye familia, kwenye jamii mambo yamenyoka, usikii mtu kuzungumza, lakini likiharibika, huyu bwana fulani bwana ndo kisirani chote hiki. Fa idha ja'atumul hasanatu qalu lana hadhi, inapowajia wao mazuri wale Bani Israili wa Nabii Musa alayhi salam walikuwa wakisema hii tunastahiki yetu hii, sisi ndo stahiki, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake bwana, tunastahiki mazuri mazuri kama haya. Wa in tusibuhum sayyi'ah yatayyaru bi Musa man ma'ah, wanapowafikiwa na mabaya yenye madhara walikuwa humshuhushia Nabii Musa na wale walioamini pamoja naye. Hiyo tanbihi namba moja. Lakini tanbihi na nyingine ambayo kwamba tunaitoa ni swala la tabia ya kibinadamu alionayo. Tunaendelea. Muhimu, eneo jingine ambalo kwamba mwanadamu ambalo kwamba ndio mara nyingi linaitwa hasas, yani lina hisia kubwa ni popote linapohusiana na riziki yake, linapohusiana na uhai wake, linapohusiana na jambo lolote la kimaslahi, basi hapo mwanadamu ni kama unamshika mahali nyeti. Hii ni sehemu ya tabia ya mwanadamu. Sasa Qur'ani imekuja kutupa mafundisho ambayo kwamba yani kuondoa hofu ya maeneo yote katika maisha yako, si riziki, si hata uhai wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat Ali Imran, alladhina qala lahum nnas, wale ambao kwamba watu walikuwa wakiwaambia, inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, hawa watu wamekusanyika watakushambulieni, waogopeni, wana majeshi kubwa hawa, wana nguvu kubwa, nyinyi ni wachache. Fazadahum imana, hiyo wao ikawazidishia wao iman. Kwa nini? Utaona mwisho wa aya. Kwa nini iliwazidishia iman?
Waqalu, wakasema hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wakasema anatutosha Mwenyezi Mungu na ni mbora wa kutegemewa. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su, wakarudi na neema za Mwenyezi Mungu na fadhila, wala hawakuguswa na baya lolote. Wattabau ridwan Allah, na wakafuata yale aliyomridhia Mwenyezi Mungu. Nukta yani sehemu ambayo kwamba ndio mahalu shahid kule kusema kwao, waqalu hasbuna Allah, anatutosha sisi nani? Mwenyezi Mungu. Eneo lina hofu, jeshi kubwa, nyinyi wenyewe wachache. Kumtegemea kwao Mwenyezi Mungu akawapa nusra na fadhila na hawakupata madhara. Siku zote uhakikishe nusra ya Mungu ndio yenye dhamana. Mwenyezi Mungu anaithibitisha principle hii kwa kauli yake aliyoisema katika surati Al-Imran vile vile, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, akikunusuruni Mwenyezi Mungu basi hakuna wa kukushindeni. Mwanadamu leo tunaweza tukasema wana hilf, manake wana ushirika, huyu halifu wa huyu. Kama leo NATO, ushirika wa NATO. Zamani kuliweko Waso, nchi za kimashariki, magharibi ni NATO. Hawa wanatengeneza ushirika ambao kwamba mara nyingi unakuwa ni wa kujihami. Eneo la pili ni eneo la biashara. Sasa inafika mahali kama leo tuseme Urusi anapigana na Ukraine. Mwanzo ilikuwa Urusi atampiga Ukraine, ni tembo apigana na kijiswala, lakini kumbe yule nyuma yake pana ushirika wa NATO. Vita vimekuwa kubwa zaidi ya vile ilivyokuwa imetegemewa, kwa sababu sasa hivi kama ilikuwa wanafanya kwa siri, sasa imekuwa dhahir, wanamsaidia Ukraine kama vile ni halifu wao, ni mshirika wao wa NATO, kama vile washamrasmisha. Vita vimekuwa vikubwa, yule hakutegemea yule kama vitu vitakuwa virefu kama hivi. Hata wale wachambuzi walihisi Mrusi atamaliza yule Ukraine labda ndani ya wiki moja tu, lakini leo sijui mwezi wa sita nafikiri waenda wa saba wa nane, vita bado wala havionekani kama kesho vitaisha. Lakini kwa upande wa Mungu hamna hiyo. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, hata ulimwengu wote ukageuka, basi hakuna kukushindeni. Vita vya Badri ilikuwa mahalu shahid, mahali pa ushahidi mkubwa, kwa sababu walishushwa malaika kuja kupigana na waumini waliokuwa ni 314, huku jeshi la makafiri lilokuja kama jeshi likiwa watu 1000, wakati waumini wako 314, hali ya kuwa wamekuja kuja kuuteka msafara wa biashara. Hawakuja watu wengi wala hawakuja na silaha nyingi, bado wakatoka muntasirun, wakatoka ni washindi. Kwa sababu gani? Ni nusra ya Mungu. Wa in yakhdhulkum, sasa Mwenyezi Mungu anasema na akikutelekezeni, akukuacheni, asiwape nusra yake, fabasi anasema Mwenyezi Mungu kwa kusema faman dha alladhi yansurukum min ba'di, nani atakunusuruni baada yake yeye? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wamtegemee waumini. Ndugu Waislamu, Muislamu kama Muislamu, maisha yake yote ni ibtila. Maisha yako yote wewe ni kutahiniwa, ni mtihani kwako, na iwe ni kheri iwe ni shari, jawabu likitoka moja kulirudisha kwa Mungu lile jambo, basi wewe tayari kwako ni mwenye kufanikiwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeweka wazi hivyo pale aliposema mu'min, ajabu sana kwa jambo la mtu mu'min mwenye iman na Mungu, inna amrahu kullahu khair, hakika jambo lake lote ni khair. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, lakini hiyo hali haimfikii isipokuwa mtu mu'min tu. In asabathu sarra'u shakar fakana khairan lah, linapomfikia jambo zuri husema alhamdulillah, hushukuru, hiyo ni khairi kwake. Wa in asabathu dharra'u sabar, anapofikiwa na jambo, inapomfikia yeye jambo baya husubiri, fakana khairan lah, ile kusubiri kwake ni ibada na analipwa. Kwa hiyo mazuri mabaya inategemea reaction yako, respond yako nini, vipi umepokea.
Zuri umelipokea vizuri na baya umelipokea vizuri kwa kushukuru, kwa kumrudishia Mungu kwako wewe, basi zuri na baya yote ni nini? Ni mazuri. Ndugu Waislamu, ya kutosha kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu amekuhakikishia kujitosheleza. Ile kwamba mimi namtegemea Mungu, Mungu anakupa reward ya kukwambia hutohitaji mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, aya maarufa. Mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu huwa anamtosha, huyabadilisha yale ambayo kwamba wakati fulani unayahisi yamejifunga mpaka ukayaona hayawezekani. Na ukumbuke ukimtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa hukufungulia, na kadri unavyokuwa wewe unafanya na mazuri ziada katika hali iliyokuwa mpaka ngumu, huzidi kufungulia ziada, lakini ataka imani. Mimi nina njaa, nikaomba Mungu akanipa, halafu nikakutana na mtu mwenye njaa zaidi nikampa, kwa sababu nimehisi huyu, mimi sijakula tangu asubuhi, lakini mwenzangu hajakula tangu jana, ukampa. Yataka imani. Bana, sisi tukajidhuru nafsi zetu, mimi na watoto, utaanza kusema maneno kibao. Siku moja katika moja ya dola za Kiarabu, moja katika watu wa kawaida tu, alikuwa ni karibu mwisho wa Ramadhani, karibu na mwisho na Ramadhani. Ramadhani mwisho mwisho ikifika tu tayari pressure ya sikukuu, watoto ndo msimu kununuliwa nguo za mwaka mzima. Ni sehemu ya pressure kidogo, familia ilikuwa inambana, hali ngumu, tutakula nini siku ya sikukuu, watoto watavaa nini, pressure. Huyu bwana akaona, ngoja nitoke. Akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie kupata kitu nitakachokurudishia nyumbani. Ule bwana kweli akatoka. Kutoka akaenda mpaka eneo ambalo kwamba ni madukani, akasema ngoja nitembee kama window shopping tu, nijiridhishe, nione tu. Huku aomba Mungu, Mungu amfungulie. Hana hila yoyote, hajui nini kitakuwa. Basi kufika mara akakutana na mtu anayemjua, rafiki yake. Yule bwana kwa kuwa alikuwa anamjua na rafiki yake anamjua, hui vipi mbona lakini sikuone huko katika, hauko katika itidali. Asema, niko kidogo kwenye dhiki fulani. Una tatizo gani? Ana 1 2 3. Akatoa riali 500. 500 ni noti moja tu. Riali 500. Sasa yule bwana pale ulimwengu ulibadilika kutoka kwenye jangwa akawa yuko tayari kwenye bustani. Pale tayari apiga mahesabu riali nyingi kwake, kwake yeye ni nyingi. Apiga hesabu, nitatumia vipi, nitanunua kipi, nitaacha kipi, watoto wangu, kila mtu, mke wangu ni. Sasa kutoka kwake katika kutembea kwake anakwenda mahali alipopakusudia, akakutana na rafiki aziz kwake, rafiki yani rafiki dost. Kukutana naye yule akamkumbatia, alhamdulillah nimekuona kadhaa, 1 2 3, kazungumza. Yule bwana akataja, lakini daha huyu niko kwenye wahaka. Una nini? 1 2 3 ni yashinda yake kwa mara 100. Yashinda yake mara 100. Yule bwana bila kujicontrol aliona yeye tayari ameshatia ule mfuko, akatoa riali 500 akamwambia Sheikh, wewe nenda kakidhi haja yako. Sasa sharudi kwenye gari, ninarudi tena zero. Ya Allah, nifungulie. Mwenyezi Mungu nategemea, ikiwa riziki yangu ipo basi ipo. Ya Allah nifungulie. Kaomba dua, katawakal ala Allah. Katika kutembea kwake alikuwa na gari mbovu mbovu tu hivi hivi. Basi mara paka ni eneo ambalo kwamba kidogo kulikuwa na upepo pepo na vumbi, pap kwenye kioo kaona riali 500. Sasa hii dua hii. Hii dua hii. Pale pale akili tayari imeruka. Tamsame kidogo tu, kwa dakika 5 tu ikaruka kidogo. Hii si ndio ile Mungu kairudisha dua hii. Lakini wakati anatembea na kupiga mahesabu ikarudi. Kwani hukumu ya kitu kama hiki ni sawa kukichukua moja kwa moja? Sijatakiwa kikatangazwe. Hiki ni kitu kama cha kuokotwa, kina hukumu zake. So sisi Waswahili huku tutasema cha kuokota si cha kuiba, la, cha kuokotwa kisheria kirudishwe kwa kadhi, kikafanywe utaratibu wake wa kutangazwa mpaka apatikane mwenyewe, au mengineyo kama hakupatikana, tusiingie kwenye fiqh. Almuhimu huyu bwana akaona hata ya mkereketa ni mume, siwezi kuchukua ambacho kwamba kina na wasiwasi nacho. Akaenda kwa kadhi, akapita kadhi, akaenda kwa kadhi, mambo ya kadhi, akamuuliza swali tu, bwana kadhi, mimi ni wakati natembea gari yangu nikakuta 500. Ehe, Yule kadhi akamwambia, ilikuwaje ikaja hiyo 500 kwenye kioo chako? Ah, kimekuja tu. Kadhi wajua ni watu Mwenyezi Mungu amewafungua, wanajua, na ile picha yake aliyoiona akaona pana kitu nyuma yake. Akamwambia, nieleze ilikuwaje? Au upepo na karatasi iruke huko ije na upepo mpaka kwenye kioo chako, pana kitu. Hebu nieleze wewe historia yako, maisha yako koje? Baba, ilikuwaje leo, umetoka vipi? Akambana mpaka akabidi aeleze kisa chote, mpaka yule rafiki yake alichomfanyia. Yule bwana akamwambia, hii 500 itafuatwa taratibu zake. Yeye yule judge akachukua bahasha akatia alichotia, akampa, akamwambia, sasa hii kakidhi haja zako, ili itafuata sheria, hii itatafutwa mwenyewe, kama mwisho kinadiwa haikupatikana basi ndo watapewa anastahiki, huku ikiwa na dhamana na kadhi. Yule bwana kwenda kuifungua bahasha ina riali 5,000. Riali 5,000. Hiyo ndio reward ya tawakkul ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ukimtegemea anakutosha, lakini yataka juhudi. Kutoa kile 500 walihisi kwamba wakati ule ndio hii hii, hamna njia nyingine sioni. Ilikuwa yataka juhudi, yataka mali, yataka nguvu ya moyo. Sasa invest kitu kizito kikubwa, utapata mazito vile vile. Wewe utaipata Tanzanite hapa juu. Ona wale wanaokwenda kuipata ile ya 1.5 billion sijui 2 billion, wamekwenda minazi mingapi chini? Investment kubwa, faida kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat Al-Ankabut, walladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema, lanubawwi'annahum min aljannati ghurafa, tutawaweka katika maghorofa ya peponi, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake kwenye yale maghorofa chini yake mito, khalidina fiha, hakuna kutoka kwamba labda nitatolewa ustahiki tena, la, huko ndo milele, hakuna mwisho. Ni'ma ajrul amilin, ubora ulioje wa malipo mazuri kwa wenye kufanya mazuri. Alladhina, waliolipwa haya ni nani? Alladhina sabaru, wale ambao kwamba wamesubiri, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ni wenye kumtegemea. Hii ndio maudhui ya hutuba yetu ya leo, ambapo kwamba inasema atminan waridha, kule kutulia kwa nafsi na kuridhika inategemea kwa kiasi gani ni mu'min kweli wa tawakkul, unamtegemea kweli Mwenyezi Mungu kisawasawa, kama vile yule mtoto tuliomtolea mfano unayemrusha kwenye hofu, lakini anacheka kwa sababu ana imani au ana thika, ana trust, anakuamini wewe kama babake, huwezi kumponyoka wala huwezi kumwacha aanguke au apate madhara. Hiyo ndio maudhui yetu ya khutba. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake wema ambao kwamba tutamtegemea yeye na yeye aturudishie sisi itminan na ridhaa ya kile alichotupangia, na mwisho atuingize pepo yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.